Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu kusikiliza historia ya maisha ya mwenye heri Yohana Maria Maya, tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Yohana alizaliwa Ufaransa mwaka 1331 katika familia ya watu wenye madaraka. Tangu alipokuwa mtoto alikuwa na moyo wa sala na ibada. Sala zake ziliweza kumwokoa mtoto mmoja aliyeitwa Robert Wasue aliyekuwa amezama katika bwawa la maji. Roberto alipokuwa kijana alimpenda sana Maria, na baada ya miaka kadhaa babu yake Yohana alifanya mpango wapate kuoana. Ingawa tangu alipokuwa mdogo Yohana alikuwa na nia ya kuwa mtawa, lakini alishindwa kumwambia babu yake ukweli na kulazimika kumtii na kubali kuolewa na Roberto. Basi vijana hao walifunga ndoa, wakaamua kuishi kama ndugu badala ya kuishi kama mume na mke, yaani kama kaka na dada. Maisha yao matakatifu na mazuri yaligeuka kabisa vita ilipoanza kati ya Ufaransa na Uingereza. Roberto alikwenda kujiunga na jeshi. Baadaye alikamatwa vitani kama mateka. Jeshi lilidai fedha nyingi kabla ya kumwachilia. Yohane akauza lulu zake akapata fedha ya kumlipia Roberto, na Roberto akaachiliwa huru. Wakaishi tena vizuri mpaka mwaka 1362 Roberto alipofariki dunia. Ndugu zake Roberto walimchukia sana Yohana kwa sababu aliwapa maskini sehemu kubwa ya mali aliyoachiwa na Roberto. Kwa sababu hiyo wakamfukuza nyumbani mwake. Yohana aliposwa zaidi ya mara moja, akakataa kabisa kuolewa. Akaenda kuishi katika nyumba ndogo karibu na kanisa, akajitolea kusali na kuwasaidia wagonjwa na watu masikini. Alivumilia mateso mengi ya kuugua, kukosa mahitaji muhimu na ya lazima, na kuchukiwa na watu waliomwonea wivu. Alilazimika kuomba chakula na watu walimuona kama mtu aliyechanganyikiwa. Wabaya wake walimuita mchawi. Hata hivyo, alipoanza kuzeeka taratibu, watu wakaanza kutambua utakatifu wake. Wagonjwa waliponywa kwa sala zake. Aliwasaidia wengi kwa mafundisho na ushauri wake waongoke na kuwa Wakristo. Na alikuwa na kipaji cha kutabiri mambo yajayo. Alikuwa na moyo wa huruma na mapendo kwa wafungwa waliokuwa magerezani, hata kama walikuwa wauaji. Aliwatembelea gerezani, akawafariji, akawafundisha dini na akawasaidia. Alifaulu kuwaombea baadhi yao waachiwe huru. Yohana aliaga dunia mwaka 1414 Akiwa na umri wa miaka 83 na kutangazwa mwenye heri mwaka 1871. Mwenye heri Yohane Maria Maya anatufundisha maisha ya uvumilivu na upendo mkubwa kwa wengine. Niliyekuletea historia ya mwenye heri Yohana Maria Maya ni mimi mseminari Adrian Medad Tumaini wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karol Lwanga Karanga, Jimbo Katoliki Moshi.